Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ma gharraja bulbulun wa sadah wa mahtada qalbun wa insharah wa ma amma fina sururun wa farah. Alhamdulillahi martafa'a nurul haqqi wa dhahar wa ma taraja'a al-batil wa taqahqar وما سال نبع الماء وتفجر وما طلع الصبح وأسفر. صلاة وسلاما دائمين مباركين على النبي المصطفى المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. أما بعد، طاب بحب المصطفى الأوقات وتزينت بمديحه الأبيات، فإن المحبة في القلوب حياتها وجميع من جهلوا الهوى أموات. Wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, imetoka amri hapa kwa kiongozi wetu sahibul maqam Sheikh Mahmud bin Sheikh Hussein kwamba nasi kidogo tutabaruku katika kiwanja hiki majali haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa dakika chache kabisa, daqaiqi almadudat, ambapo ikiwa sisi ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sheikh Isa Albayanuni akieleza kwamba nahnu ahlul hubbi hubbi almustafa tab'una hilmun wa afwun wa atwa hubbuna fihi ridha min rabbina bughduna fisqun wa jahlun wa khata qul liman yufsiduna an hasadin fasahihi al-imana watruk ghalata. Sallu ala nabi. Maneno haya anayazungumza Sheikh Isa bin Hassan Albayanuni akiishi katika mji wa Syria, katika kijiji kile cha Jalab. Anaeleza kwamba nahnu ahlul hubbi hubbi al-Mustafa, sisi ni wapenzi wa pendo, tena pendo la mtume wetu Muhammad. Lakini kama ni wapenzi wa haswa wa mtume Muhammad, tabuuna hilmun, tabia yetu sisi ni upole. Tabia yetu wapenzi wa mtume Muhammad ni upole, wa afwan, na kusameheana, wa atwa, na kupeana. Kama ulivyokuwa unaona hapa watu wanaposoma kaswida kumweleza mtume wetu Muhammad wanafupwa, wanazawadiwa kweli kweli. Ndio tabuuna hilmun wa afun wa atwa. Lakini hubbuna fihi ridha an rabbina, pendo letu analiridhia Mola wetu. Na lingine bughduna fisqun wa jahlun wa khatwa, kuchukiana kwetu sisi wenyewe kwa wenyewe, wapenzi wa Mtume Muhammad. Bughduna, kuchukiana kwetu sisi, fisqun, ni ufasiki mbaya kabisa, tena wa jahlun, na ni ujinga mkubwa kabisa, wa khatwa, na ni makosa makubwa. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa wanachukiana, wanaingiziana hasadi, wanaingiziana hikidi katika nyoyo zao. Basi hao ni waongo, sio wapenzi wa Mtume Muhammad. Allah atupambe na mapenzi ya kupendana inshallah, ili tuwe wapenzi wa kweli wa mtume wetu Muhammad. Lakini Sheikh Isa anamalizia katika beti zake chache hizi, anasema qul liman yubghiduna an hasadin, mueleze yule anayetuchukia kwa husda tu, mwambie sahihi imana, Sahihisha imani yako, watruku ghalata, acha makosa. Unakosea unapokuwa una kinyongo na muhibu au mpenzi mwenzako wa Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu huyu ambaye ni mpenzi wetu anayo miujiza mingi sana. Siku moja Abu Jahali alifanya biashara na bwana mmoja anaitwa Al-Arash au Al-Irash, Kahratu bin Iswam. Walifanya biashara na Abu Jahal, lakini Abu Jahali akamdhulumu mwenzake huyo Al-Irash, akapeleka malalamiko kwa Mtume Muhammad, na hali ya kuwa Abu Jahali na Mtume Muhammad ni mbingu na ardhi, lakini Al-Arash akapeleka malalamiko kwa Mtume Muhammad, akamwambia Abu Jahali kandhulumu. Ndio mtume na ndio huyu Al-Arash baada ya kupeleka malalamiko yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuendea Abu Jahali akamwambia, rudisha dhulma uliomdhulumu huyu bwana, rudisha. Manake Sheikh Muhammad Al-Busiri anasema waqtadau an-nabiyyu dayna al-Arash qad saa bay'uhu washarau. Amemtaka mara moja Mtume Muhammad Abu Jahali arudishe deni la Arash, dhulma aliyoifanya kwa Arash, hali ya kuwa imekuwa mbaya biashara yake na kuuza kwake. Akawa anakataa, hataki kurudisha, analeta ubishi Abu Jahali. Lakini raa al-Mustafa ya'ti bima lam yanju min duni al-afai, akamwona Mtume Mwenyezi Mungu anamjia Abu Jahali, anaendewa na Mtume Muhammad, hali ya kuwa anamuendea na kile ambacho lam yanju minhu duna alwafai najau, kwa kile ambacho hakuna kuokoka kokote isipokuwa kutekeleza deni la Arash. Alimwendea na nini? Alimwendea na dume la fahari la ngamia linakuja kule, anaongozana nalo kukuku, anamwendea Abu Jahali, linakwenda na kichwa kikubwa namna hii, ataka kukimbia Abu Jahali. Mashaallah. Wa Abu Jahalin idhraa fahala, idhraa, alipoona lile dume la ngamia lile linakuja namna hii, akatekeleza haraka deni la Arashi, akamlipa mara moja. Basi kumbe sio dume la ngamia kama inavyoonekana, ilikuwa ni Jibrilu alayhi salam, alikuja ili atie uzito kigogo huyu dhalimu Abu Jahali alipe deni la Arashi. Tumswalie Mtume Muhammad. Lakini sisi pia, katika sisi kuna ambao huwa wakabaki na haki za watu hawataki kuzitekeleza. Sasa wasubiri, wataijiliwa na dume la ngamia lili walipe madeni ya watu na walipe haki za watu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.